Ndugu zangu, naomba na hii mtusaidie kusambaza kwenye magroup. Dirisha kweli limefungwa saa 6 hii kamili. Na ni kweli kwamba mpaka sasa hivi hatujatangaza mchezaji ambaye tuliwaahidi leo tutatangaza, lakini ninayo furaha kuambia tuliifanya maksudi kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza, tunataka wakazi wa jiji la Tanga na maeneo mengine watakayokuja Mkwakwani kesho na wale mtakaokaa kwenye TV mpate burudani mbili. Ya kwanza ni hiyo ya mechi ambayo ndio kubwa, lakini kabla ya mechi tumekusudia kutambulisha watu wawili. Nikisema watu ibaki hivyo hivyo tu kwamba watu wawili kesho kabla ya mechi, na tuwashukuru wenzetu Coastal Union ambao ndio mwenyeji wa mechi hii kwa kuridhia, na tutafunga pale PA system, lakini na bodi ya ligi vile vile, na ita hype mechi hii, itazidi kuitangaza na taarifa rasmi tazitoa asubuhi. Kwa hiyo msiwe na shaka yoyote, tunaifanya hivi kunogesha mchezo wenyewe. Unajua hii mechi za mpira zisiishie kuangalia tu dakika 90, ziende mbali zaidi ya hapo, na ndicho tutakachokifanya. Mechi ya Yanga iwe zaidi ya mechi ya kawaida, kuwe na burudani extra. Na kesho burudani hii ni Mkwakwani Stadium. Kwanza tumewaomba wenzetu, wameridhia kwamba tutafunga pale na spika na nini, tutakuwa kama na kamini Mwananchi Day, Mwananchi Week hivi tunaifanya na kumtambulisha mchezaji mpya na mtu mwingine mpya, tutamjua hiyo kesho. Kwa hiyo msione tuliifanya purposely, tuna maana yetu, ni jambo kubwa, tunatangaza kikubwa, hatufanyi hivi, tunafanyia uwanjani kama vile Real Madrid wanavyotambulisha wachezaji wao uwanjani, au Barcelona au AC Milan. Yes, Young Africa tutafanya hivyo kesho inshallah. Before the match, kabla kick off, kaa kwenye TV yako mwananchi ambaye hujaja Tanga hapa, uone utambulisho wa mchezaji mpya